بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وتركنا في المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. يقول الله جل وعلا في محكم كتابه العزيز المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Wapenzi katika imani, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza napenda kuihusia nafsi yangu, pili kuhusia nafsi za waumini wenzangu juu ya swala zima la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika wamefaulu mbele ya Allah wale ambao wana sifa ya kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, hutuba yangu ya leo insha Allahu ta'ala nitakwenda kuzungumzia bid'u shahri Rajaba, bid'a ambazo kwamba zinapatikana katika mwezi huu wa Rajab. Hii ndiyo itakuwa hutuba yangu insha Allahu ta'ala. Ndugu zangu katika imani, katika haya mambo ambayo huenda nikayazungumzia insha Allahu ta'ala, huenda miongoni mwetu kukawa kuna baadhi ya watu wanayafanya mambo haya. Ninapoamua kuyazungumzia, haitakiwi moja kwa moja kuchukia na kujenga hasira juu ya jambo ambalo litakuwa limekugusa wewe. Kwa sababu gani? Hapa mimi nazungumzia maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala na maneno ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Sasa ikiwa jambo hili limekugusa, watakiwa uwe tayari kubadilika. Kwa sababu gani? Mimi na wewe tupo chini ya mwamvuli wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, nahnu fi shahri Rajaba, sisi tupo ndani ya mwezi wa Rajab, wa huwa ahadu shuhuri alhijriyati alqamariyati, nao ni mwezi mmoja katika ile miezi 12 ambayo ni ya hijiria kulingana na muandamo wa mwezi. Sisi Waislamu zama zetu Miezi yetu, siku zetu zinabadilika kulingana na muandamo wa mwezi. Inapoingia wakati wa magharibi, tayari siku inabadilika kulingana na sheria yetu sisi Waislamu. Kwa sababu gani? Sisi tunafuata mfumo wa mwezi kuandama kwake, lakini wale wenzetu ambao ni Mayahudi, kubadilika kwao kwa siku huwa ni saa 6 ya usiku na dakika 1. Sasa wale wanatumia mfumo wa jua, ila sisi tunatumia mfumo wa mwezi. Hivi ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo mwezi wa Rajab ni katika ile miezi ambayo ipo ndani ya sheria yetu, ambayo ni miezi 12 kulingana na muandamo wetu wa mwezi. Wayusamma Rajabu Rajab al-Harami, na huu mwezi wa Rajab unaitwa ni mwezi wa Rajab ambao ni mtukufu. Wadhalika, na mpaka mwezi huo kuwa mtukufu, liannahu ahadu shuhuri al-arba'ati al-hurumi, ni kwa sababu ni mojawapo katika ile miezi minne ambayo ni miezi mitukufu. Allati yuhramu fiha alqitalu, miezi ambayo ndani yake imeharamishwa watu kupigana, imeharamishwa watu kudhulumiana, imeharamishwa watu kwenda kufanyiana makosa na mambo mbalimbali mabaya. Wadhalika amrun kana mutaarafan wa mashhuran mundhu aljahiliyati, na hili ni jambo ambalo lilikuwa linafahamika na ni jambo ambalo ni maarufu tangu zama za ujahilia, yani zama za ushirikina kabla ya Uislamu. Wakad dhakara alquranu alkarimu alashhura alhuruma fi qawlihi jalla wa ala, na hakika imetaja Qur'ani tukufu hii miezi ambayo ni mitukufu ndani ya neno la Allah subhanahu wa ta'ala pindi aliposema inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahra, hakika ya hisabu ya miezi, hakika ya idadi ya miezi ni miezi 12 katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Fi kitabillah, katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Yauma khalaqa samawati wal arda, hii ni tangu Mwenyezi Mungu alipoumba mbingu saba na ardhi saba. Minha arba'atun hurumun, katika hiyo miezi 12 ndani yake kuna miezi minne ambayo ni mitukufu. Dhalika dinul qayyimu, hiyo ndiyo dini ambayo iliyo ya sawa na iliyonyooka. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, musijaribu kudhulumu nafsi zenu ndani ya miezi hiyo mitukufu. Hii ni Suratu Tauba aya nambari 36. Wa hadhihi al-ashhuru al-hurumu hiya, na hiyo miezi ambayo ni mitukufu nayo ni kama inavyofuata. Dhulqa'dati, ni mwezi wa Dhulqa'da ambao kwa kalenda yetu sisi Waislamu ni mwezi wa 11. Wa Dhulhijjati, na mwezi wa Dhulhijja kwa kalenda ni mwezi wa 12. Wal Muharramu, na mwezi ambao ni wa Muharram kwa kalenda yetu sisi Waislamu ni mwezi wa kwanza. Wa Rajabu, na mwezi wa Rajab kwa kalenda yetu sisi huu ni mwezi wa saba wa Rajab. Nafikiri tunaelewana nikisema hivi, kwa sababu katika masikitiko ambayo ni makubwa zaidi leo, cha ajabu unapomuuliza Muislamu kuhusiana na hii miezi ambayo ipo ndani ya Uislamu kulingana na kalenda yetu sisi Waislamu, basi miezi hii kunaweza kuwa na kizungumkuti. Mtu anaweza kukwambia shekhe, kamuulize imamu bwana, Mbona twajaribiana shekhe? Lakini ukimuuliza hii miezi ya kupokea mshahara, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, anakutajia kama kawaida. Kwa sababu gani? Mwisho wa mwezi huwa kuna soma, kuna mpunga waingia. Lakini huu mwezi, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, mtu kukwambia huu ni mwezi wa saba Kiislamu inakuwa ni mtihani mzito kati yetu, baadhi yetu sisi Waislamu. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, inna zamana kad istadara ka hayatihi, hakika ya zama zinabadilika badilika na kugeuka geuka kama ilivyopangwa na mwenyewe Allah jalla fi'ula. Ndiyo maana kuna siku, ndiyo maana kuna wiki, kuna mwezi, kuna miezi, kuna mwaka. Kwa sababu gani? Zama huwa zinabadilika badilika. Yauma khalaqa samawati wal arda, na hili ni tangu Mwenyezi Mungu aumbe mbingu saba na ardhi saba. Asanatu, mwaka, ithna ashara shahra, ni miezi 12, si ya Kiyahudi, ni ya Kiislamu. Muharramu, Safaru, Rabiul Awwal, Rabiul Thani, Jumada al-Ula, Jumada Thani, Rajab, Sha'ban, Ramadan, Shawwal, Dhulqa'da, Dhulhijja. Hii ndiyo miezi yetu sisi Waislamu, ambapo Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia asanatu ithna ashara shahra, mwaka ni miezi 12. Minha arba'atun hurum, ndani ya miezi 12 kuna miezi minne ambayo ni mitukufu. Thalathun mutawaliyat, mitatu ikiwa inafuatana, Dhulqa'da wa Dhulhijja wal Muharramu. Tumeelewana vizuri hapo eh? Hii ni miezi mitatu ambayo imefuatana, Dhulqa'da, Dhulhijja na Muharram, yani mwezi wa 11, wa 12 na mwezi wa kwanza. Hii imefuatana. Wa Rajabu Mudhara, na Rajabu ambao umepewa jina au sifa ya Mudhar. Kwa nini umetegemezwa na sifa ya jina la Mudhar? Mudhar ni kabila mojawapo katika makabila ya Waarabu. Ulikuwa mwezi wa Rajabu unapoingia kwa wao wanautukuza na kuheshimu zaidi, hawapigani, hawadhulumiani, hawanyang'anyi, hawauani. Ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akautegemeza mwezi huu na hili kabila la Mudhar. Wa Rajabu Mudhara, na Rajab ambao ni Mudhar, alladhi baina Jumada wa Shaabana, ni mwezi ambao uko baina ya Jumada Thani na mwezi wa Shaaban. Uko wapi? Uko katikati. Rawahu al-Bukhari, hadithi hii imepokewa na Imamu al-Bukhari kwa nambari 3197. Muslim kaipokea kwa nambari 1679. Sheikh Albani kaisahihisha hadithi hii kwenye Sahihi Abi Daud, utaipata kwa nambari 1947. Wapenzi katika imani, kutokamana na huu utukufu na huu ubora na huu ukubwa wa mwezi wa Rajab, ndiyo kuna baadhi ya sisi Waislamu tumekwenda kuzua baadhi ya mambo ambayo tunayafanya ndani ya mwezi wa Rajab, tukiona ya kwamba ni bora na tunapata thawabu nyingi zaidi tunapoyafanya mambo hayo. Sasa naomba uwe makini katika mambo hayo. Wa min albid'i allati uhdithat fi shahri Rajaba, na miongoni mwa bid'a ambazo kwamba zimezushwa, maana yake hazikuwepo kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam wala kwa masahaba zake haikuwepo. Yani kiufupi, katika zile ambazo ni karne zilizokuwa bora, mambo haya hayakuwepo. Sasa katika mambo ambayo yaliyozushwa leo hii, swalatu raghaibi ni swala ambayo inaitwa arraghaibi. Swalatu raghaibi Ni swala ambayo baadhi ya Waislamu wanadai ina thawabu nyingi sana, ina ujira mwingi sana kwa yule ambaye kwamba ataiswali hiyo salatu raghaibi. Watusalla fi awali lailati jum'atin fi shahri rajaba ba'da al-isha, na inaswaliwa katika siku ya kwanza kabisa ya usiku wa Ijumaa katika mwezi huu wa Rajab, inakuwa ni baada al-isha au baina al-ishaaini. Huwa watu wanakwenda kuswali ambazo ni rakaa 12 bisifati makhsusatin, wanaswali kwa sifa ambayo ni maalum, wa suwarin wa adiyatin muayyanatin, na sura mbalimbali na dua mbalimbali ambazo kwamba ni maalum, wamepanga na kuweka wao. Mwanielewa jamani? Hii ni swala ambayo haipo wapenzi katika imani, na sio mimi nasema hapa, na nukuu kila kitu kwa maulamaa, wala sio maneno yangu kasema yule bwana shekhe yule yule yule, ikawa kidole na shekhe, sio mimi, mimi nanukuu tu. Wakad qala anha Ibn Taymiyyah rahimahullah, na hakika ameizungumzia swala hiyo Ibn Taymiyyah, Mwenyezi Mungu amrahamu. Wa amma salatu raghaibi fala asla laha, ama hii salatu raghaibi haina asli ndani ya sheria yetu, bal hiya muhdathatun, bali hiyo ni swala iliyozushwa iliyowekwa. Fala tustahabu la jamaatan wala furada, haikupendekezwa kuswaliwa kwa jamaa wala kwa mtu mmoja mmoja. Wa amma al-atharu alladhi dhukira fiha, ama ile athari ambayo imetajwa ndani yake salatu arraghaibi, fahuwa kadhibun mawdu'un biittifaqi alulama, anasema ya kwamba fahuwa kadhibun, huo ni uongo, mawdu'un, ambao uliopangwa na kuwekwa, biittifaqi alulamai, kwa makubaliano ya maulama. Walam yadhkuruhu ahadun min as-salafi wal a'immati asla, na wala watu wema na maimamu wetu wanne hawajawahi kulitaja jambo hilo aslan kabisa. Sasa mimi na wewe tumekwenda kutoa wapi salatu raghaibi ambayo imewekwa ni maalum ndani ya usiku wa kwanza wa Ijumaa katika mwezi wa Rajab? Tumetoa wapi wapenzi katika imani? Nenda kwenye kitabu Fatawa Ibn Taymiyyah juzuu nambari 23 ukurasa ni 134, hayo maneno utakwenda kuyapata. Hili ni jambo la kwanza ambalo limezushwa ndani ya mwezi huu wa Rajab. Wa min albid'i allati uhdithat fi shahri Rajaba, na miongoni mwa bid'a ambazo zimezushwa ndani ya huu mwezi wa Rajab, salatu lailatil mi'raji, ni ile swala ya usiku wa Mi'raj. Si watu wanalifahamu hilo eh? Subhana alladhi asra bi'abdihi laylan, ndo maana yake hiyo. Sasa kuna watu wamekwenda kuzusha usiku huo kwamba kuna aina fulani ya swala tusalla lailata sabi'i wal ishirina min Rajaba, inaswaliwa usiku wa 27 katika mwezi huu wa Rajab. Upo usiku huo mbele yetu insha Allahu taala. Wayastadilluna laha biatharin jaa fihi, na wanatolea dalili kwa athar ambayo iliyokuja ndani yake. Ukisikia athar, sio maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na athari ambayo inayokubalika ni ile athari ambayo Mtume alishuhudia jambo kwa sahaba akilifanya, kisha Mtume akaliridhia lile jambo. Hii inakuwa ni athari tunatakiwa tuifuate. Lakini athari ambayo kwamba haikuthibiti kukubaliwa na Mtume, mimi na wewe hatufai kuifuata athari hiyo. Sheikh, mwanielewa Kiswahili? Mfano, rakaatani kabla salati al-maghribi, kuna rakaa mbili kabla ya swala ya magharibi. Hizi rakaa mbili kabla salati al-maghrib haziko kwenye sunanu rawatibi, Zile sunanu rawatibi haipo ndani yake. Tumetoa wapi basi? Ni Mtume sallallahu alayhi wasallam alimuona sahaba akiziswali kabla salati al-maghrib hizo rakaa mbili, Mtume akaridhika na akazikubali. Leo ile athari kwa kukubaliwa na Mtume, na sisi ndo tunaifata. Ndio maana tunaadhini salatul maghrib, tunatoa muda mchache. Kuna watu wanaswali rakaa mbili, hazipo kwenye sunanu rawatib. Lakini hii athari ambayo inayotajwa hapa, Mtume hata haifahamu kabisa. Katika hiyo athari imekuja vipi? Anasema fi Rajaba lailatun kutiba lilamili fiha hasanatu miati sanatin. Sikiliza balaa hiyo, sikiliza mazuri hayo ambayo kwamba wewe mwenyewe ukiyaona ni mazuri, sio eh? Lakini wallahi ni kinyume na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema fi Rajaba, katika hiyo athari imekuja katika mwezi huu wa Rajab, lailatun, kuna usiku, kutiba lilamili fiha, ameandikiwa mwenye kufanya amali ndani ya usiku huo, hasanatu miati sanatin, mema ya miaka 100. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ya jamaa, kuna usiku bora kushinda usiku wa Lailatul Qadri? Hata usiku wa Lailatul Qadri ubora wake kumbe haufikii usiku huo wewe ukiswali, kwa sababu Lailatul Qadri ikiwa mathalan utakukuta unafanya amali njema, ni sawasawa umefanya amali miezi 1000, ama sio? Na miezi 1000 ni sawasawa na miaka 82 au 83. Leo miaka 100 umefanya mema ndani ya usiku huo wa Rajab. Wakati mwingine unapoambiwa jambo, kwanza usikurupuke tu ukabeba, hebu litafakari lile jambo. Hal hadha sahih, jambo hili kweli ni la sawa? Anasemaje huyu bwana? Hadha munkaru, athari hii ni munkar, haikubaliki kabisa. Nenda kwenye kitabu Al-Ihya'u lil-Iraqi, kitabu nambari 1, ukurasa ni wa 475. Nenda kwenye kitabu kinachoitwa Tabyinul Ajaba Libni Hajar al-Asqalani, kitabu utakwenda ukurasa 43, utakwenda kuyapata hayo maneno. Walmukhtasaru lmufidu, na ufupisho wenye kutupa faida nzuri, haula hadhihi salawat, kuhusiana na hizi swala ambazo leo zimezushwa katika mwezi wa Rajab. Ma dhakarahu Ibn Rajab rahimahullah, ni yale maneno aliyoyataja mwanachuoni Mwenyezi Mungu amrahamu, ambaye ni Ibn Rajab, haithu qala, kwa jinsi alivyosema, fa amma salatu, ama hii swala, falam yasiha fi shahri Rajaba, wala haijathubutu katika mwezi huu wa Rajab, salatun makhsusatun, swala ambayo ni maalum special, takhtasu bihi, ambayo ni maalumu kwa kuswaliwa ndani ya mwezi wa Rajab. Hakuna kitu hicho. Nenda kwenye kitabu Lataiful Maarifi Libni Rajaba, ukurasa 118, hayo maneno utayapata. Sasa usije ukasema shekhe, ina maana kuswali sunna ndani ya mwezi wa Rajab haifai. Nani kakwambia haifai? Tunachokizungumzia hapa ni kwenda kubuni swala ambayo haiswaliwi kwenye miezi mingine, ni maalumu ndani ya mwezi wa Rajab. Kama umekuja na wahi wako kutoka kwa Allah, basi swali. Kama unajua wahi alikuwa akipewa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ndugu yangu, jambo hilo hakuna na haufai kulifanya. Qala an-Nawawi rahimahullah, amesema Imamu Nawawi, Mwenyezi Mungu amrahamu, salatu raghaibi bid'atun qabihatun, salatu raghaibi ni bid'a, ni uzushi ambao ni mbaya kabisa, munkaratun, ambao ni munkari uliopingwa, ashadda inkari, kupingwa vikali, mushtamilatun ala munkarat, ndani yake kumeenea maovu mbalimbali, fayataayanu tarkuha wal-i'radu anha, hapa inakuwa wazi kuiacha swala hiyo Na vile vile kuipinga swala hiyo, wa inkaruha ala fa'iliha, na kumpinga yule mwenye kuiswali salatu raghaib. Nenda kwenye kitabu Qutul Qulubi wa fi Ihyai Ulumi Ddin, hayo maneno utakwenda kuyapata. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Astaghfirullah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Wapenzi katika iman, kulingana na wakati ningependa nisimame katika jambo langu la mwisho, na bado hizi bid'a zinaendelea, lakini kwa leo nitasimamia hapo insha Allahu ta'ala. Wa min almuhdathati fi hadha shahr, na miongoni mwa mambo yaliyozushwa katika huu mwezi wa Rajab, alihtifalu fi lailati sabi'i wal ishirina min Rajaba, ni watu kwenda kusherehekea usiku wa 27 katika huu mwezi wa Rajab, iwe kusherehekea kwa aina yoyote vile. Hili ni jambo ambalo halipo kabisa. Wallati yazumuna annahu usriya bihi sallallahu alayhi wasallama fi hadhihi llaila, na wakiwa wanadhamiria na kudhania na kukusudia ya kwamba usiku huu wa 27 ndio usiku ambao mtume alipelekwa ile Isra na Mi'raj. Wa hadha kalamun lam yathbut, na haya ni maneno ambayo hayajathubutu. Halo, munielewe shekhe, sipingi mtume kupelekwa Isra na Mi'raj, mtume alipelekwa, ila mimi kulingana na kauli ya maulama napinga kufanyika safari hiyo ndani ya tarehe 27 katika mwezi huu wa saba wa Rajab. Tuelewane Kiswahili eh? Qala Ibn Taymiyyah rahimahullah, sikilizeni mwanachuoni huyu Ibn Taymiyyah, Mwenyezi Mungu amrahamu, amesema walam yakum dalilun ma'lumun, na wala hakuna dalili iliyosimama maalum, la ala shahriha, sio kulingana na huo mwezi wenyewe ya kwamba huo mwezi ndo alipelekwa mtume Isra na Mi'raj, wala ala ashriha, wala kumi lake ndani ya mwezi huo wa Rajab, wala haijathibiti kwamba ni mwezi wa Rajab ndio mtume alipelekwa Isra na Mi'raj, wala ala ainiha, wala kiini cha mwezi wenyewe au kiini cha siku yenyewe pia, wala haijabainika. Bali nukulu fi dhalika, bali kilichonukuliwa katika hilo munqati'atun mukhtalifatun, ni jambo ambalo lilokatika limekhtalifiana. Laisa fiha ma yuqta'u bihi, wala hakuna dalili ambayo tutaikata moja kwa moja tuseme hii ni dalili ya mtume kupelekwa Isra na Mi'raj ndani ya usiku wa tarehe 27. Munielewe jamani hapa, tusije tukatoka tukashindwa kuelewana. Na maanisha ya kwamba tarehe 27 ndani ya mwezi wa Rajab hakuna dalili inayothibitisha ya kwamba mtume usiku huo ndo alipelekwa Isra na Mi'raj. Maulama wanapinga, lakini safari ya Isra na Mi'raj ipo ambayo mtume alikwenda pewa zawadi ya swala 50 ikapunguzwa mpaka ikawa swala 5. Isra na Mi'raji ipo, lakini usimwambie mtu ulikuwa ni usiku wa tarehe 27 ndani ya mwezi wa Rajab, yani mwezi wa saba kisheria katika dini, itakuwa unamdanganya. Nenda kwenye kitabu Zadul Maadi, kitabu nambari 1 ukurasa 57. Nenda kwenye kitabu Lataiful Maarif libni Rajab ukurasa 168 utayapata. Walau thabata aidan, na lau hata kama ingethibiti ya kwamba haya mtume alipelekwa Isra na Mi'raj ndani ya tarehe 27 katika mwezi wa Rajab, lam yushra lahu, wala haijawekwa sheria na wala haujapewa cheti na muongozo, Ihtifalun, kusherehekea. Walau kana khairan, na lau kama ingekuwa kusherehekea usiku wa tarehe 27 ni bora na kuna ujra na malipo makubwa, la sabaqana lahu nabiyu sallallahu alayhi wasallam. Kwanza mtume ingetutangulia yeye, tukamuona mtume kwenye hadithi imenukuliwa ya kwamba yeye amesherehekea usiku wa tarehe 27 katika mwezi huu wa Rajab. Wasahabatuhu, vile vile hawa masahaba tungewaona wamelifanya hilo jambo. Wewe ushawahi kumsikia Umar, Uthman, Abu Bakar, Ali wakiwa wanasherehekea usiku wa tarehe 27 kupelekwa mtume Isra na Miraj? Hakuna jambo kama hilo. Wa khairul hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na uongofu uliokuwa bora ni uongofu wa nani? Wa mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo masala haya wapenzi katika imani, haya hakuna, sio mimi eh? Mimi nimenukuu. Ndugu yangu katika imani, kulingana na wakati, napenda kutoa wasia mdogo. Unapotaka kulifanya jambo, kabla haujalifanya lile jambo, lifanyie uchunguzi na upelelezi. Usione kumetajwa mwenye kufanya jambo hili ana malipo makubwa, na sisi tunayataka hayo malipo. Nani ambao hayataki? Lakini leo maal asafi shadid, unaweza kuona mtu atumiwa message, Sheikh nani mwenye kusema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la mara 250, basi amejengewa nyumba 150 peponi. Ulifanya uchunguzi? Kisha alafu anakuambia Sheikh, ukitawanya hii message kwa watu 10, angalia kheri zitakavyokuja. Kama wewe ni fukara una kitu, angalia mali itakavyomiminika. Leo kuna watu ndani ya simu zao kuna hizo message, mtu anatumaniwa namna hii. Au mwingine ashazoea kila Ijumaa apate Jumaatul Mubarak, Ijumaa yenye baraka. Asipoipata kwa swaibu wake anaanza kuuliza, shekhe, vipi leo umenisahau shekhe? Alafu watu walivyokuwa mahodari, ujumbe ule wanautengenezea mashairi mbalimbali. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Haya ni masala watu ukiwaeleza hayafai. Anakwambia shekhe, nanyi mmezidi, kila kitu hakifai tu, kila kitu hakifai. Sio sisi tunaosema, sisi tunafuata muongozo wa Allah jalla fi ula na muongozo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa hebu angalia kwenye lile jambo ulilolizusha wewe ambalo mtume hakulifanya wala maswahaba hawakulifanya, hauoni wewe ni kama unamwambia mtume na maswahaba zake, nyinyi mlikuwa ni madhalim, nyinyi mlikuwa ni watu ambao kwamba ni mabakhili. Kumbe kuna kheri kubwa ambayo tukiifanya tupata thawabu. We mtume ukutuambia, wala we Abu Bakar na Umar na Uthman na Ali, mbona ukutuambia? Hauoni kama unafanya makosa haya? Ndio mtume akasema maneno ambayo ni mazito kabisa, man kadhaba alayya mutaammida falyatabawwa maq'adahu minan nar, yoyote ambaye atanisingizia na kunizulia mimi Muhammad ya kwamba nimelifanya jambo hali ya kuwa sikulifanya, ya kwamba nimelisema jambo wakati mimi sikulisema, ajiandae, mashukio na makazi yake ni motoni. Sasa hebu niambie, kuzua ni jambo la kheri kweli? Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafai al-arba'a minhum Abu Bakar wa Umar wa Uthman wa Ali wa sairi sahabati ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din wansur juyushaka al-muslimin. Aqim as-salah.